Siji kama Simba alivyokataa kwenda kwa Yanga. Simba aliona moja kwa moja mimi hapa sichomoki. Yaani kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja.
Amna sawa.
Viongozi walishajua kwamba hii mechi hata kama tukipambana nje ya uwanja, ndani ya uwanja, hii mechi hapa tunakula 6, 7, 8. Na mama yangu lomzika Shoea Muhammad Mwiduka, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina, kwenye mwezi mtukufu ampunguzie adhabu kabrini. Simba alikuwa anakula nyingi mno. Na ndo kwa mara ya kwanza nchi ikitaka kupata janga la aibu dunia mzima, ile Simba angeleta timu ile siku.
Chuma 7.
Angekula issue sio kufungwa. Kufungwa sio issue. Kufungwa angefungwa. Issue ingekuwepo kwa Mangungu, Mo na utendaji wake.
Kivipi?
Nyumba ya Mangungu ingepigwa moto, Mo nyumba yake ingepigwa moto, Zubeda yule ingepigwa moto, uongozi ungepigwa moto. Haiwezekani.
Mara 5.
Mara tano unakungutwa wewe tu kila, alafu sasa kila hiyo mara tano kila kocha huyu amekuja, kocha huyu, kocha huyu, kocha huyu, kocha huyu, kocha, wewe hata ingekuwa mimi siingizi timu. Kwa hiyo kwangu mimi Simba walifanya kitu bora kabisa, kuto kuingiza timu ili kuondoa mpasuko wa timu. Alafu ukiangalia wana mashindano ya kimataifa. Walifanya kitu cha akili kabisa.
Alafu tarehe 14 wana Dodoma wagumu kabisa.
Narudia tena, aliyewashauri Simba usiingie uwanjani ana akili sana.
Unazungumzaje na wale wazee walikuja na gari na mbuzi?
Ndio maana nilikwambiaje, wewe unafikiri Simba ulikuwa unajua nini unafanya? Simba ulikuwa unajua lazima tutoe taarifa kwa bodi ndio twende uwanjani. Simba ulikuwa unajua lazima tutoe taarifa kwa TFF ndio twende uwanjani. Simba ulikuwa unajua lazima watoe taarifa kwa kamati ya masaa 72 ndio twende uwanjani.
Na meneja uwanja umwambie.
Simba ulikuwa unajua. Simba ulikuwa unajua lazima tutoe taarifa kwa meneja uwanja. Simba ulikuwa unajua lazima tutoe taarifa kwa mapro wa Yanga. Simba ulikuwa unajua lazima tutoe taarifa kwa mwenye uwanja wake ambaye ni Yanga. Kwa nini kutoa? Kwa hiyo alijua kwamba huu uhuni ninaofanya huu pale nikienda mimi lazima nikataliwe. Kwa hiyo nikishakataliwa ndio itakuwa sababu ya mimi kutoleta timu uwanjani. Alishajua. Ushaelewa? Yaani alikuwa anajua anafanya kitu gani. Na wewe ukitaka kujua Simba walishakimbia long time ago hii mechi. Kasim Dewji yule mzee yule alikuwa Kasim Dewji au mzee gani?
Azim Dewji.
Si ndio hao hao? Si ndio hao familia? Alianza kukaa na media kwanza yeye. Kayo nani? Kayoko. Alajiga. Sijui kufanyaje. Yeye nikasema ehe, sasa kama huyu father anaanza hivi, watoto watafanyaje? Na father ameanza siku 4 mbele game haijachezwa. Na mimi niliwaambia washikaji, Simba kama ataleta timu taifa, mama yangu Shoea Mohamed Mwiduka anafufuka, anakuja kuwa mama yangu kwa mara ya pili. Anakuja kula mafanikio ya mwanawe Dingana, kwa sababu mama yangu mimi amekufa sina hela. Vya 10,000 ninavyopata mama angesuka anavyotaka yeye, angeenda sehemu anayotaka yeye, angelala nyumba anayotaka yeye. Si umeelewa sijui? Niliwaambia mama yangu atafufuka na huyu mama yangu atakuja kuwa refa kwenye game ya Simba na Yanga. Kama Simba ataleta game, ataleta timu. Kiko wapi? Kwa hiyo alikuwa anajua haje na wazee, haje na mbuzi, haje na uganga, haje na uchawi. Alikuwa anajua mapema kwamba huu uhuni ninauandaa mapema, ninajua kabisa na wale wataniletea uhuni. Kiko wapi? Kakimbia.
Wamekula nyoya.
Kala nyoya.
Na tukafuata huko Kubunju.
Na Yanga walivyokuwa pumbavu wakapeleka gari Bunju huko.
Afu alina hata wachezaji lile.
Halina hata watu, mikwala tu ile. Kwamba tunakusaka, tunakutaka, na kweli wale wajinga kama mazoezi wa kufanya ile siku. Walijua wajinga.
Na inasemekana kwamba
Hawakwenda uwanjani Bunju kufanya mazoezi wale. Si Yanga ndio hapa.
walinzi wa uwanja wa Arena wa Mo waliwazuia.
Waliwazuia nani?
Walizuia basi la Yanga lisingie.
Basi Yanga bali lipaki kwenye parking yao.
Sasa ndio ubaya ubwela.
Wataweza kuwazuia wao mapro wa Yanga. Walishindwa kuingia uwanjani, watashindwa kuwazuia kule.
Yaani
Watu wameenda pale, gari imepaki na pale jamaa kwamba ukigonga ukuta kesi nyingine. Paki vizuri kabisa hii gari. Na gari kapaki pale pale kwenye parking yao pale Bunju. Tukakaa pale saa moja tunawatafuta wao. Hawajaonekana pale uwanjani. Na mazoezi hawajafanya. Wanajua hapa tukienda hapa tukifanya mazoezi uwanjani wale kwa wajinga hawa wataingia uwanjani na wao. Wako na hapa ni swala kwenda uwanjani, yani kutokwenda tu Bunju leo. Tukae tule futari. Na hawajaenda.
lakini meneja msimamo wa Young Africans, uongozi wa Africans kwamba hawa
Kama ingekuwa mimi hapa ndo Karia. Mimi ndo ningekuwa Karia. Au ningekuwa labda ndo mtu wa kamati kuu ya kuchunguza bodi ya ligi TFF na kamati ya masaa 72. Karia piga chini.
Wewe sikiza mimi. Katika kitu Battle na Top Level tumekitia aibu kwa mara ya kwanza na 2025 hichi kitu.
Timu kubwa Simba na Yanga.
Kumbuka Hersi ni rais wa vilabu Afrika na ana ofisi yake Morocco.
Yeah.
Toka Hersi hapewe rais wa vilabu Afrika na akapewa ofisi Morocco, na Hersi ndo akatoa wazo la kwamba msimu ujao timu mechi zote zinazocheza kuanzia klabu bingwa hadi shirikisho kuanzia chini mpaka zinapofika zipewe pesa. Hey, na imepitishwa. Kwa hiyo maana yake CAF au shirikisho la mpira Afrika, si ndio bana? Tumelitia doa
Mlichafua
sana. Mimi binafsi yangu toka Simba ashindwe kuleta mechi timu ile juzi, mimi hapa, mimi Dingano Mtumbadi, mimi ni Yanga damu, lakini kuanzia Yanga, Simba, hawa wote wapuzi.
TFF.
Naanza kwanza na hawa. Kwa hiyo kama mimi ndio ningekuwa ninahusika, Karia napiga chini, huna kazi. Yaani Karia huna kazi na ndani juu. Yaani huna kazi na jela unakuhusu.
Kwa nini Karia? Usizungumzie
Yeye ndo rais wa TFF.
waongozi wa bodi ya ligi.
Rais ni nani?
Wallace Karia.
Kwani ukishakuwa rais maana yake wewe si ndo bodi TFF 72 wote sio wako chini yako. Wewe si ndo don rais. Rais wa Yanga maana yake yeye ndo rais wa Yanga. Hamna Pacome, hamna nani, hata yule GSM yuko chini ya rais. Utanielewa? Yaani tukienda kwenye protocol, GSM yuko chini ya nani? Yuko chini ya rais. Ila tukija kwenye sasa uhama, GSM atabaki kuwa boss, Heri atakuwa rais wa club. Lakini tukisema rais, maana yake hata GSM anapokuja Half Town yuko chini cha nani? Yuko chini ya nani? Ya rais. Au unaogopa? Mama Samia ni rais. Si ndio? Lakini rais anapishwa na nani? Na jaji. Kwa hata kwenye jaji na rais mkubwa nani?
Kubwa rais.
Mkubwa rais eh? Kwa hiyo ni jaji anamwapisha rais. Alafu rais akishapata rais, kwa hiyo ni anampeleka rais jaji.
Unaona?
Kwa hiyo maana yake GSM akija Town au akija uwanja Mkapa yuko chini ya rais. Hence, you know what I'm saying?
Okay, manager, nadhani nashukuru kwa time yako.
Narudia tena. Karia piga chini. Yule King nani? Nani Kingto, Guto, Kibuguto, Kunguto, sijui Kibuto, Kibuguto, piga chini. Yule nani mwingine yule? Kasongo, Kasongo, Kasongo. Kasongo, mimi namuita Kasongo yule. Piga chini.
Umbali na ngai.
Kasongo, yeye piga chini yule. Mtema na Ngai. Na ile masaa 72 wote kamati ile wote piga chini, alafu kisha piga chini tia ndani, upelelezi ufanyike hapa.
Kamati vunja.
Nani alisababisha Simba na Yanga sichezwe? Akishapatikana huyu, toa hawa, weka nje. Anayopatikana mwenye ushahidi, tia ndani, weka jela. Kwa hiyo msimamo wa Yanga, kama sisi Yanga tutabaki pale pale. Mechi ya Simba na Yanga imeisha tarehe 8. Tumeshatoka na pointi 3 na magoli 7. Sawa? Kwa hiyo hapa tukisema eti kuna timu nyingine eti sijui Yanga sijui nini timu icheze tena, na ndio maana Manara mwambia heli shikilia bomba. Tunataka tujue sheria inafanya kazi kwenye nchi.
Na
Unajua Simba na Yanga kama zimewa, yani kama katapira ambaye ina, yani kama katapira ambaye inaponda ponda tu hizi bodi TFF nini, yani wanachokitaka wao wanaamua hicho hicho. Sasa safari hii Yanga anataka kuonesha mfano hai. Kiingereza wanasema example, ndio mfano example. Nataka tuoneshe mfano kwamba sheria inataka ifuate mkondo wake. Na Simba kwa sababu ni mpuzi mpuzi, anatakiwa alete timu siku lingine, asikimbie kimbie. Kwa hiyo bomba tumeshikilia hapa hapa. Hatuleti timu tena mpaka labda FA mashindano ya SADB Bank.
yeah.
Alafu nimesikia hata wadhamini wanataka kujiondoa huko. Na bado wajiondoe, tunafanya vitu vya hovyo. Sio Azam peke yake, NBC je?
Azam.
Na huko wapi huko sijui huko wapi huko ni za ndani nimezipata. Kwenye bodi ya ligi huko masaa 72 TF ngumi zinapigwa huko. Wewe unajua?
Watu wanakimbia kwenye vikao.
Sasa je, watu wanakujiuzulu kwa vikao vya viti vya moto huko. Kwa hiyo Yanga shikilieni bomba hapo hapo. Msiache ile bomba mlioshika mpaka tujue sheria inafuata mkondo wake. Pointi 3 kwanza nga zije huko. Sio 15. Hatutaki pointi 15. Pointi ulizocheza na Kagera huko na Azam hatutaki. Pointi zetu hizi 3 hizi. Na magoli 7. Vije kwanza huko. Sheria ifuate mkondo wake. Narudia tena, uongozi wa bodi ya ligi TFF masaa 72. Pigeni chini wote. Mbona Magufuli alitia ndani za nani yule?
Nani yule?
Jube.
Zakaria, nani yule? Yule wa kwanza yule nani? Aliyetiwa ndani wa kwanza nani yule? Rais wa TFF.
Jamali Malinzi.
Marinzi. Sasa itiwa ndani yule. Kwa utaka nini? Kwa utakatifu nini? Utakata nini? Utakatifu kutakatisha.
Utakatisha mali.
Kutakatisha mali. Hela za FIFA unajua FIFA wanatoa budget kila mwaka. Bia kutosha. Yule mwamba akachota bia zake anapeleka watoto shule. Ndani. Sasa na hawa hapa ikiwezekana mama Kizimkazi aka Samia mitano tena, fanya utafiti hapa. Tunajua michezo na serikali havihusiani, lakini kwa mpira wetu, kwa michezo yetu hii, serikali ina haki kuingilia. Ni mambo ya ajabu yanafanyika hapa ndani. Kwa hiyo ushauri wangu kuanzia michezo, bodi, kote huko, pigeni chini. Wekeni watu, kwani mayai, wekeni watu akina mayai wenye weledi wameshacheza mpira. Umesoma? Chukueni akina Juma Kaseja wale, eti Juma Kaseja mnamweka kocha huko timu yote. Wekeni pale. Akina Ngasa wekeni pale. Ndio wenye weledi wenye mpira. Akina Mkwasa sio wamecheza mpira wale.
Kina Cannavaro.
Akina Cannavaro, huyu yuko wapi Cannavaro? Meneja wa timu wekeni pale.
Mbona unataja wachezaji wote wa Yanga?
Wachezaji wa Yanga si ndio wenye ledi hao?
Kwa hiyo
Au viongozi wa Simba sasa ndio kama hivyo za Zaka si Simba anafanya vitu vya hovyo hivi.
ukachukua kina Boko wala
Akina Boko weka pale, baba Keshwa Boy sijui weka pale. Nani huyu, nani sijui huyu. Kuna wachezaji kibao tu.
Juma Mgunda ameweka pale.
Akina Kimti. Kimti, unajua Kimti wewe? Kimti. Hiyo santafu hiyo babu hiyo. Sawa bana. Akina Mustafa Oza, unajua wewe? Ha? Unajua wewe? Long time ago wewe hujazaliwa ndugu yangu. Mimi mwenyewe nimezaliwa lakini nawasikia kwa mshua tu Mustafa Oza, Mustafa Oza, Kimti, Kimti. Yaani sijui ujue. Lakini namsikia mshua na wataja wa watu. Umesoma sijui? Akina Momeja. Umesoma sijui? Wawape.
Wameja
Mnawapeleka kwenye media kwa Azam wakafanya nini kule? Wanachambua nini kule? Wekeni hapa. Penye maamuzi sahihi hapa. Zaka Zaka si Simba.
Kina Amri Kiemba.
Akina Mlikiemba. Wekeni pale. Mnawapeleka kwa wanachambua chambua. Akina Juma Abduli wazao mitungi. Watu wana uweledi, akina Ngasa.
Kina Musa Hassan Mgogo.
Utakuta Samata staff kazi mnamweka kwenye Azam. Akafanya nini? Wekeni pale. Mtu amecheza mpira hadi Ulaya kummpeleka Azam akachambue kule, akagombana na watu kule. Anaambiwa hey, hii penalty penalty. Hii nini sema hii penalty? Sasa Ngasa unampeleka kule, lazima atasema hii. Samata atasema hii. Lakini pale kwenye sheria ufuata mkondo wake. Weka kina Samata pale baadaye. Baba yake Haji Manara ana kazi gani? Weka pale.
Mzee Sande.
Weka pale. Wamecheza mpira Ulaya huko. Wana uweledi mkubwa. Mnatuletea watu wamesomea uhasibu kwa nini? Uhasibu wa eti uhasibu CRDB benki unakuja kumleta kwenye mpira. Mtu amesomea sijui kufunga vidonda unakuja kumleta kwenye mpira. Mtu amesomea sijui marefa sasa hivi, marefa sasa hivi walimu, wanajeshi, marefa. Ndio anayevulunda hao. Mara ya mwisho Simba ambapo penalti tatu. Toka mpira uanze duniani hamna timu imepewa penalti tatu. Ulaya, wewe ushawahi kuona Manchester City amepewa penalti tatu? Ni vitu vya hovyo vinafanyika. Kwa hiyo mwisho wa siku kama kuna kamati kuu ambayo imewazidi hawa, tia ndani hawa viongozi wote. Ufanye upelelezi, atafutwe nani amesababishwa Simba na Yanga isichezwe. Akishapatikana huyu ndio kafara huyu. Tia ndani au wengine toa. Full stop.